Yo Breezy Chris Brown katika moja kati ya show ambazo amezifanya nchini Marekani pale Birmingham City. Moja kati ya miji mikubwa sana pale Uingereza na vitu kama hivyo. So ilikuwepo na show ambayo imejaza watu wengi kama ambavyo wanaona hapo, lakini pia ilikuwa ni show ambayo ilikuwa na surprise nyingi sana, yani watu wengi mno pale waliweza kujitokeza. Lakini pia moja kati ya story kubwa ni ile surprise ambayo imefanywa na Harmonize Konde Boy Joshi, Konde Boy to the world wide, Konde Boy to the world, Konde Boy duniani sasa hivi. Ilikuwa surprise kubwa sana kuweza kumtambulisha pale, na kwa kule Harmonize anaonekana kama vile underdog ama msanii ambaye anachipukia, na Chris Brown pale jukwani aliweza kuongea maneno mazuri na kusema kwamba huyu ndiye msanii ambaye amekuwa akimsikiliza ama nyimbo zake amekuwa akizisikiliza kutokea Afrika, hasa ngoma ambayo amevutiwa nayo ni ngoma ya Single Again ambayo Harmonize ameweza kuiachia, na ni moja kati ya ngoma ambayo imeenda sana duniani, moja kati ya ngoma ambayo imefanya vizuri sana zaidi katika anga za kimataifa. So Chris Brown, Chris Breezy akiwa na Harmonize, bonge moja la surprise pale katika uwanja ule, bonge moja la uwanja ambalo ni arena kubwa ambayo imejaza watu wengi sana, moja kati ya viwanja vikubwa sana ambavyo shows zile kubwa kubwa ambazo zitatokea kule nchini Uingereza, katika jiji la Manchester pale Birmingham. Basi ndivyo ambavyo watu huwa wanajaa, lakini wanajaa kulingana na vile ambavyo uwepo wa msanii ambaye anaenda kutumbuiza katika show hiyo. So surprise imetokea pale kwake Harmonize, na ni moja kati ya hatua kubwa ambayo ameipiga. Watu wamefurahishwa na hiki, na ndio maana hata amekuwa akimposti mara kadhaa na kuweka hata ile profile picha yake katika Instagram account yake. Harmonize ameweza kuweka picha ya Chris Brown. Watu wameweza kujiuliza maswali mengi sana kwamba kwa nini kinaendelea hapa, ila tu ni walikutana pamoja katika show hiyo, na design kama vile Chris Brown ndiye ambaye alimkaribisha pale na kumfanyia surprise kama ile na kumkaribisha na kumtambulisha katika mashabiki wake wa huko nchini Uingereza. Hii ni Bongo Trend TV, sema chochote hapo kuhusiana na hii story, kuhusiana na hii habari ya Harmonize kuhusishwa kuwa na urafiki wa karibu ama ukaribu na Chris Brown, na Chris Brown kupenda ngoma ya Single Again ambayo Harmonize aweze kuifanya. Tupe comment kwenye comment section kisha uniambie ni nini ama ni yapi mawazo yako kuhusiana na hiki ambacho nimekuletea leo hii mdau wangu. Pia nikusiwe ambaye bado hujasubscribe, wakati wako ni sasa. Cha kufanya ni rahisi sana, bonyeza hayo maandishi ambayo yameandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele, na kwa kufanya hivyo basi utakuwa wa kwanza kupata habari, matukio na stori zote za mastaa kutokea ndani ya Bongo Tanzania. Hii ni Bongo Trend TV, asante sana, tukutane tena muda na wakati mwingine.